Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, siku ya Ijumaa nne tulivu kabisa, nikikuangazia gazeti moja pekee ambalo limetrendi kwenye mitandao ya kijamii, nalo ni gazeti la Mwana Sports. Kupitia gazeti la Mwana Sports unaweza ukapata habari za michezo na burudani. Unaambiwa kwamba kata kiu yako michezo sambamba na burudani. Kupitia gazeti la Mwana Sport, habari kubwa na habari picha inasema hivi: Nabi tunakuja kivingine. Kocha mkuu wa Yanga anakwambia tunakuja kivingine. Fiston Kalala Mayele amesisitiza kwamba deni pekee ambalo analo kwa sasa ni kuifunga Simba Sports Club tu, kubadili formation zote. Hayo ni maneno ya Nabi, atabadilisha information zote, mifumo yote ataibadilisha kuelekea mchezo dhidi ya Simba. Lakini Mayele anakwambia kwamba kwa sasa deni alilobakiza ni kuwafunga Simba tu. Lakini pia kunako upande wa UEFA Champion siku ya Ijumatano kutakuwa kuna mchezo kati ya Liverpool dhidi ya Villarreal, mchezo ambao utachezeka saa 4 usiku. Unaambia kwamba hadithi tamu iko ndani, ubabe Ulaya. Mechi ya mwisho Manchester City kukutana na Real Madrid. Manchester City walipata ushindi wa magoli 2-1. Sasa siku ya leo Ijumanne ni robo finali, na mambo ndivyo yalivyo. Manchester City dhidi ya Real Madrid ni kuanzia majira ya saa 4 usiku Etihad wanakutana tena Madrid dhidi ya timu ya Manchester City. Mchezo mwingine wa leo, mambo ndivyo yalivyo. Yes, mchezo wa robo finali ndo walitoka 2-1 na sasa itakuwa ni mchezo wa nusu finali UEFA Champion, mambo yatakuwa kama ilivyo. Lakini pia unaambia kwamba habari kubwa ambayo unaizungumzia siku ya leo ni mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga, mchezo ambao unachezwa Jumamosi siku ya tarehe 30 ya mwezi wa 4 2022. Unaambia kwamba mwamuzi wa mchezo huo ndo huyu hapa, refa wa Simba na Yanga ajadiliwa usiku mnene da, vigogo waingiwa mchecheto. Nitaomba nikujuze waamuzi watatu ambao wamepangwa hadi sasa, kati yao mmoja ndiye atakayesimama katika dimba la kati kuwa mwamuzi mkuu wa mchezo huo. Ninamuona Hans Mabena, rekodi zake ziko vipi? Basi tutakuja kukujuza rekodi za Hans Mabena ambaye naye anatajwa kuwa mwamuzi wa kati, mwamuzi mkuu wa mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Simba. Mchezaji mwingine, mwamuzi mwingine anayefuatia kumradhi ni Emmanuel Mwandembwa. Kama unakumbuka dabi ya msimu uliopita Simba na Yanga, mchezo wa tarehe 3 mwezi wa 7 2021, ambapo Yanga walibuka na ushindi wa bao 1-0, bao lilifungwa na Zawad Mauya mara baada ya kupiga shuti nje ya 18 na mpira ukamgonga kifuani Shomari Kapombe na kwenda upande mwingine ambapo alilukia Aishi Manula na Yanga kupata ushindi wa bao 1 hadi mchezo unatamatika. Lakini mwamuzi huyu Emmanuel Mwandembwa aliweza kuwanyima Simba penalty mbili ambazo wengi wanasema zilikuwa ni penalty mbili za wazi. So baada ya mchezo huo Emmanuel Mwandembwa naye aliingia katika hatihati ya kufungiwa mara baada ya kuwanyima Simba penalty mbili zenye uwazi, lakini penalty moja kubwa ambayo ilionekana na kuzungumziwa zaidi ambayo Simba alinyimwa ni ile tukio la Dickson Job kunawa mpira ndani ya box, lakini Emmanuel Mwandembwa alipeta, lakini naye anatajwa kusimamia mchezo huo wa dabi tarehe 30. Ukiachana na Hans Mabena, basi mwingine anayetajwa ni Emmanuel Mwandembwa. Refali mwingine ambaye anatajwa katika marefali watatu, kati ya hao mmojawapo ndo atasimamia dabi ya Ijumamosi, basi ni Hery Sasii. Hery Sasii tumeshuhudia michezo iliyopita, mfano Yanga dhidi ya Geita Gold katika mchezo wa robo finali ya kombe la Azam Sport Federation Cup, alikuwa kama kamisa, yani mwamuzi wa mezani, na mashabiki wengi wa Yanga walimlaumu kwamba amesababishia kocha Nasri Nabi anapewa kadi nyekundu, kwamba alishinikiza ili mwamuzi wa kati aweze kumpa Nasri Nabi kadi nyekundu. So ni kama design fulani mashabiki wa Yanga hawana imani naye.
Na hata katika michezo iliyopita dabi, wakati anapangwa Hery Sasii, mashabiki wengi wa Yanga walikuwa hawana imani naye, wengine wanasema ni ile hali ya kumweka woga, yani kumtia wasiwasi ili asiweze kutimiza majukumu yake. Ndio marefali watatu hao kama nilivyokutajia, mmojawapo ndiye ataisimamia dabi, yani ni Hans Mabena, Emmanuel Mwandembwa au Hery Sasii. Kwa upande wako utaniambia ni yupi ambaye unaona anafaa. Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club, ligi kuu bara, Jumamosi Agosti 30 majira ya saa 11 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba sasa imeamka. Unaambia kwamba timu ya Simba Sports Club sasa imeamka. Mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Simba sasa imeamka, na hapa ni baada ya kutolewa katika upande wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya timu ya Orlando Pirates ya Afrika ya Kusini. Kupitia gazeti hilo ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii na kuhusiana na hawa waamuzi wa mchezo wa dabi ya Kariakoo, kama nilivyokutajia watatu, Hans Mabena, Emmanuel Mwandembwa na Hery Sasii, ni yupi unaona anastahili kusimamia mchezo ambao huenda utakuwa na presha kubwa? Ukiangalia Simba washapoteza klabu bingwa, Yanga hawajapoteza mchezo. Yanga wanahitaji kupata ushindi mbele ya Simba, mchezo mkubwa na maandalizi yanayozidi kufanywa ni makubwa. Ni upi mwamuzi sahihi katika mchezo huo? Ni sehemu yako tu ya kujidai kwenye upande wa comment ya comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.